Waziri wa Mazingira na Misitu Soipan Tuya amewaonya Wakenya dhidi ya ukataji wa miti na uharibifu wa misitu na mazingira, akisema watachukuliwa hatua kali za kisheria. Akizungumza baada ya kufanya mkutano na washikadau katika sekta ya mazingira hapa jijini Nairobi, waziri huyu alitaja kwamba serikali imeweka mipango ya kulinda misitu huku ikipania kutimiza lengo la kupanda miti bilioni 50 ifikapo mwaka 2032. Wakati huo huo akiwahimiza Wakenya kupanda miti angalau 30 kila mwaka.
We shall soon be employing close to 3,000 forest officers that are going to boost the numbers to make sure that we enforce the protection of our ecosystems and the environment. When it comes to the whether we have budgets for growing 15 billion trees, like I said, it is a concerted effort by all partners. It requires huge, huge resources, and that is why we are having a strategy where we are employing we are not looking at exchequer to support the 15 billion trees.
Akigusia swala la moto inayozuka katika misitu nchini, waziri alilaumu wananchi wanaojihusisha katika shughuli za kiharamu msituni, hasa katika misitu ya Mau na Aberdare.
Yes. In fact, the Mau Forest Conservancy is the hardest hit. The situation is dire, and we are engaging emergency support towards combating of forest fires through the drought interventions that are happening within the Ministry of ASALs and East Africa. But just to say that, again, we have been able to have a multi-stakeholder approach towards addressing forest fires.
Kwa upande wao, maafisa wa huduma za misitu nchini wakiongeza kwamba sehemu zilizoathirika ni pamoja na mbuga ya Ruma, eneo la Hell's Gate, mbuga ya kitaifa ya Mlima Kenya na Mlima Elgon.
The whole constituents of conservation NGOs in Kenya were really delighted this morning to explore both the value of what we do as a conservation NGO sector in not only collaborating with ministry, but also providing input and technical support in different programs across this country. But we also received the strategy of the 15 billion agenda, tree growing agenda, and really drew on the synergies of the value of restoration of our habitats to increasing our biodiversity. And
As the State Department of Forestry and Ministry of Environment, we've been able to share the 15 billion strategy, which actually gives a restoration opportunity of 10.6 million hectares, 70% of these being in the ASALs.
Waziri huyo pia aliongeza kwamba maafisa wapya watakaoajiriwa kulinda na kuchunga misitu watakabidhiwa vifaa vya kisasa vya kiteknolojia kusaidia katika shughuli hiyo. Pia vifaa hivyo vitawasaidia kutambua wakati moto unazuka.
Our forces are working round the clock, but one of the challenges we are facing is the low levels of staffing of enforcement officers. And that's why I say that the other immediate action we are taking is to make sure that we up our levels of enforcement staff within Kenya Forest Service. But as it is right now, we are taking action.
Hapo jana Waziri Tuya akiungana na mkurugenzi wa idara ya ujasusi nchini Mohamed Amin alisimamia shughuli ya uchomaji wa tani 13.5 ya miti ya msandili ambayo inasemekana ilipatikana kwa njia ya kiharamu. Waziri alitaja kwamba uchomaji huo unaashiria juhudi za serikali kukabiliana na biashara haramu ya ukataji wa miti na uharibifu wa misitu. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.